What's up, everybody? Ogadi Top is in the building. So, I want to speak about a lot of things by saying nothing in particular. I want to speak in parables, okay? Alafu wewe utajijazia ukiunderstand utaunderstand, usipo understand pia ni sawa, but I'm gonna give a lot of information without giving any information. Okay. So, this is what happens normally in a relationship when a man finds a woman. So anapata udem, wanakuwa pamoja nini, labda wanaoana kidogo kidogo, dem anaanza kung'arang'ara nini nini, mwanaume ana provide, he's doing what he's supposed to do. Dem kidogo kidogo anaanza kuchanuka polepole nini nini, dem anaanza kwa kamrembo kamrembo kiasi nini nini, alafu sasa anaanza kupata marafiki wapya, ama hata wenye walikuwa tu naye before, lakini wanaanza sasa kuplant ideas kwa kichwa yake. Wanaanza kumwambia hata bwana yako anakwambia nini? Ah, baby girl, shine, do your thing, handle your business. And the man just means well, anaambia, hey, babe, usifanye hivi, usivae hivi, usiende hapa, usibehave hivi, usitembee na wale wanakudanganya. Anakaa chini anaangalia bwanake anasema, huyu fala ananiambia nini? Alafu what does she do? She goes and does whatever she was doing and ignores the husband's heed, ama the boyfriend. Okay? And then boyfriend anajaribu jaribu, ama the husband anajaribu jaribu, inafika mahali anamuita, wanakaa chini wanaongea, anaambia watu, hebu ongeeni na yeye, mwongelesheni mazee, tushaona wengi wamekamwa mpita hii direction. Hasikii, hasikii. What does the husband do? The husband decides to mind his business. Sema haya, mimi achana na mtoto wenyewe, because mpaka unapata mtu anaanza kukaa zile za unanichunga sana, kwani wewe ni babangu, wewe si babangu, me I want my space, nini nini. It's called people don't want accountability. Okay, so anataka tu kukua kwa hii idea ya marriage. Remember, I'm using marriage as an example, ama union, but pia akuwe na zile vitu za freedom. Na unajua when you are moving as a unit, when you are in a marriage, kuna venye family inaonwa hapa nje. So kama watu wanaona mke wako ama udemi yako, kuna venye ana behave, kuna venye mnabebwa, kuna venye anabebwa, na ushaona, unaambia hapana, singependa watu wakuone hivi. Most of the time, truth be told is this, eh? When a woman starts wearing revealing clothes, revealing clothes, short clothes, nini, it's true, my dress, my choice, you dress the way you want. But the way the society views you is totally different. The minute you just start wearing revealing clothes, to sexy, sexy clothes, umeinua manini, macleavage ziko nje, mawetete ziko huko nini nini, kuna venye inafika to point now people start seeing you very different. People are like, okay. Ah, ameanza kuuza huyu, ameanza kudanga nini nini. They no longer see the other value that you have. You might be the most educated woman, when you're a professor, you are a doctor, you are an engineer, you are a pilot, whatever. But ukianza kuvaa ama kubehave in a certain way, unaona sasa wana water down. So everybody now just goes, ah, hakuna pilot gani, nini, whatever. They start watering down whatever. And as a man, you've seen all this happen to some other people before, and you're like, hey, change hapa na hapa na hapa. Lakini mtu hasikii. What do you do? You mind your business. Halafu anafika huko mbele kina mramba, kiki mramba sasa tena watu wanarudi tu. Remember, it's a marriage. Now the relatives, family, whatever, anza kurudi, yo, umeacha bibi yako ametukanwa huko, wewe umenyamaza. Oh, mbona umsaidii? Mbona ufanyi nini? Oh, why you not protecting her? So when they say that about your wife, you sit down, you're like, amujui imepita wapi ndio tukafika hapa. By the time when I decided to just mind my business, you don't know what has happened before. Hujui ni cases ngapi tumekaa chini kusolve, tumejaribu kusolve mara ngapi, alafu now the new friends and family whatever wanamuadvise hivi na akaamua kuwafuatilia mpaka afika point wewe mwenyewe ukafika ukasema, ah, wacha ikae. Inaitwa throwing in the towel. So mambo ni mengi. I hope I've made sense. If I've not made sense ni sawa. Nikani make sense ni sawa.
Wakushikanisha, shikanisha 1 plus 1. Kama utashikanisha pia ni sawa, na ukishikanisha wrongly pia ni sawa, ukishikanisha rightly pia ni sawa, but it goes to whom it may concern. Sasa for any other person who is in a marriage, in a union, whatever, and this goes all the way to people with their bosses, with their brothers, whatever. Brother yako anakwambia hivi na hivi na hivi, because you know for men you are supposed to protect, and when you try to protect and you are not protectable, nafika hapo nasema haya sawa, tusukume nayo nayo nayo, alafu ikifika mbele unakaa kusema, "Oh, I'm sorry, you know, sikuwa nimejua." Nilikuambia mara ngapi? Alafu Wakenya nane kina nani, just tusamehea, unajua nini nini. And then hata sometimes, by the way, you'll find a man will go and find this lady and they build a very nice union pamoja, family. He's providing, he's doing everything, he's protecting. Lakini what will the public say? Ah, huyo mwanamke amengoja sana huyo mwanaume. Amemngoja sana. You see the way she's taking care. What? She's the one being taken care of. But anyway, it's the public perception, so iko tu sawa. So hiyo time sasa mwanaume sasa anajitoa sana, anasema okay, sasa she was the one who's providing for the family. Sasa acha mimi nijitoe. Sasa tena anashindwa kuprovidea hiyo family yake yeye mwenyewe. Tena mwana wewe Lamborghini. Ooh, there's a Lamborghini in Eldoret. God damn. Watu wa LD mko na kashilingi hivyo. Oh, that's nice. Yeah. So inafika point jamaa anajiondoa anasema okay. Karamsea ameng'ang'ana ameng'ang'ana amestress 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 mwanaume wake, mwanaume akatoka hata akamwacha kila kitu. Then ameshindwa kumaintain hizo vitu. Sasa imebaki unasikia watu wanasema, oh, venye alitoka, oh, alimroga, oh, alifanya nini. Yani people can just come and say, hey, but hey, we are sorry, it's fine. Ni huyo mwanaume maze na ni kama alikuwa na provide. Tumeona maze, we've learned our lesson yenyewe, wacha tutulie sasa nini. Bado najipiga tu kifua. Alafu your other single friends who are not in marriage will they be the ones to tell you, toka kwa ndoa, mwanaume anakuambia nini? We toka huko. Dem kama hufai kuambiwa anything. What is he telling you? Nini wanakuchocha wanakuchocha. Ukishawachwa, Huyu alikuwa amepatiwa nyumba, amewekwa mahali nini, akashindwa ku behave, akawachanishwa hapo. Msichana kichwa ngumu, wanakusengenya tena. Mwenye masikio na asikie. Umesha hapo nimesema vizuri?
Uko sawa baba.
Munez, wakusikia na asikie?
Kweli kabisa.
Wacha si tunaingia Kisumu Street. Tuko njiani sasa, tuko safari njiani sisi tunaingia.